Mgeni rasmi, tawi la ASA Julius Kambarage Nyerere linakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, upungufu wa vyombo vya chakula kama vile masufuria makubwa, madiaba na sahani pamoja na kuendelea. Namba mbili, ukosefu wa fedha kwa ajili ya kutoa santuri muonekano inayogharimu shilingi milioni 2. Tatu, ukosefu wa spika kubwa zinazotakiwa wakati wa mahafali. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kutatua changamoto zinazotukabili ili kufanikisha uinjilisti katika tawi la ASA Julius Kambarage Nyerere. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kwamba utatusaidia kutatua changamoto hizo ili kuweza kuimarisha tawi la ASA Julius Kambarage Nyerere.
Sasa wekeni hapa, lete hapa.
Mungu akupe nini mgeni rasmi?
Weka jiwe tu. Sasa bana, wao kujua wamealika nani, wakaniambia tunataka sahani. Nikamuuliza ngapi, akasema utakacho hata 30 hata 20, lakini nikamwambia mimi siwezi kuleta sahani hizo, nimeleta sahani karibu 50 hapa. Na sahani nilizoleta ni hizi. Sasa wewe ndio shika wa kwanza bwana. Sasa mwenyekiti ndio nitakabidhi baadaye, lakini mpaka ujashikashike bado nyingi huko. Sasa wakamweka na wewe shika na mzee ambaye toa tu hizo zako zote. Na mko na mtu mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa lazima ashike, acha tu tutakuwa na mama. Na wewe shika hizi, mgawie mama shika nyingi sana. Mzee wa kanisa nikaamua kuwaletea sahani nzuri. Na hata wakila watafurahi. Lakini nikagundua hawa tumeleta na hizi vikombe, hizi ni tofauti tofauti. Kwa sababu nilikuwa najua Wasabato sisi ni wasafi. Hii hizo ni tofauti na hizi. Wakanikawaletea wanakunywa nayo uji ili wao nao, lakini hao wakiondoka, kwa sababu hizi nimekuwa una hakika sema mwenyewe
Tutavitunza.
Sasa wakaniambia na diaba, wameandika wale wa diaba. Nimewaletea diaba si nambari kama tatu hivi, ni tatu. Kamulia diaba, wakaniambia wao waliambia tulete diaba. Kamuuliza diaba moja, hata yeye inatosha, nikajua wewe. Nikamletea diaba tatu, lakini sufuria akasema mzee, hata usipopata sufuria wewe tulete kitu. Nikaamua kuambia hii sufuria ambayo nitawakabidhi hapo, na vikombe hivi vyote ni vya hawa wanaomaliza, wao ndio watakunywa nayo kwanza, ndio wametuleta hapa. Na hii saa penda Yesu, hakuna kinachoshindikana kwako. Leo nyinyi mnamaliza mtihani, na nilikuwa namunong'oneza mwalimu hapa, hawa watu mbona ni wasichana tupu, mbona wanaume wamekaa kule mbali, kwa nini wasije wakajiunge hapa? Akaniambia form 6 na form 5 ni wasichana. Sasa nataka niwaambie, kwa hiyo nyie msome, na ngoja nikwambie, soma kabisa kabisa, using'ang'anie ndoa, using'ang'anie kuolewa. Huko kwenye ndoa ndio kuna shida kuliko wewe uliko hapo. Inasema hivi, usiogope. Hiyo ni Isaya inasema mpaka mistari yote, usiogope. Hata Mungu atakushika kwa mkono wake, nyinyi mnamuuliza. Mungu atakutetea. Usiogope. Umeelewa? Ukuendelea kuisoma, Mungu anasema atakayepambana na wewe atakuwa kama kitu kisichokuwa. Mungu alimwambia Musa usiogope. Songa mbele, na nyie wahitimu na wapa nguvu, songeni mbele kwa jina la Yesu Kristo. Muwe na nidhamu tu shuleni, mheshimu walimu wenu. Usiingie kwenye mambo ya dunia ya sasa hivi. Haya mambo ya dunia, ukisikia watu wanaandika mitandao mengi, achana. Usikia watu wanabeza kiongozi, usiingilie mambo ya kubeza kiongozi.
Huyu amehubiri vizuri. Kama unampenda, sisi tunaopenda Yesu hatuingilii mambo ya vurugu ya nchi au vurugu ya kisiasa. Na wewe ukiingilia kwenye mambo ya kisiasa yatakumaliza na hata utashinda na utakaa hivyo hivyo. Wewe muombe Mungu wako upate kazi, umalize shule, usome mpaka chuo kikuu, Mungu akupe kazi. Shetani alikuwa anataka kusimama mbele yenu siku ya mtihani, ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu wenye macho mekundu washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna wachawi wanaokimbia na mchanga usiku washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Unamaliza mwezi wa 5 hiyo hiyo. Ni siku 4. Haya, sasa nisikilize. Nitawaletea wali, mchele watakula. Nitawaletea mchele. Ona, kilo 60 nitawaletea watakula. Nitawaletea na nyama watakula. Nitawaletea na soda watakunywa hiyo.
Jamani, mnasemaje kwa mgeni rasmi? Mitano tena au sio? Mitano tena, Mungu ampe maisha marefu.
Sasa wewe mwalimu uje uchukue hiyo kitu. Lakini hakikisheni hizo wale wanakula hata mara tatu kwa siku ili wafanye mtihani vizuri. Umenisikia mwalimu? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia nasema sisi tuendelee kuungana, tuhakikishe tunafanya mtihani vizuri na tuhakikishe sisi. Nilipokuwa nakuja hapa nilikuwa nimeongea na mbunge wa hapa, nikamwambia bwana, nakwenda kwako kwenye jimbo lako. Akaniambia bwana, hata mimi nilikuwa nataka niwepo, lakini wameitwa, na kwa sababu mkoa Mara tumekuwa vizuri, tuna waziri wa ulinzi anayetokea Serengeti, aliwaita leo, anaitwa Nyasao. Kwanza tuna sisi tumshukuru Rais kwa kutupa waziri wa ulinzi katika mkoa wetu, tena Mkuria. Mungu ambariki. Kwa hiyo Waitara naye nitakwenda kumwambia kwamba Waitara, wewe, mimi nimetoa soda, nimetoa mchele na nyama, na wewe unaniongeza nini? Wale watoto watakuwa wanywe soda nne nne, wewe ongeza soda. Soda itakuwa nyingi, hamtafanya kazi. Mtasema wenyewe, mtaninong'oneza. Maji. Maji hiyo nitaleta tu katoni 10 hiyo naleta. Ni nini? Nitakwenda kumwambia yeye ndiye atasema atachangia nini, sawa? Lakini kuja amesema ni wasalimie Waitara, amesema yuko na nyie pamoja kwa sababu ni mbunge wa jimbo hili. Lakini waziri wa ulinzi Nyasao naye amewasalimia leo, naye yuko Musoma na kikao. Lakini ndugu zangu, tuendelee kuungana, tuwe pamoja. Usikubali watu wanaotupotosha tunaingia kwenye vurugu bila sababu, kwa sababu sisi wa Sabato hatutaki vurugu. Vurugu inamaliza watoto wa watu, vurugu inafanya usiendelee. Tukatae kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wote tuungane. Kwa hiyo nilikuwa natoa hizo salamu za Waitara, natoa salamu za, lakini hapa pia nikitoka nitakwenda kumwambia Waziri Mkuu Mwigulu, leo nilikuwa JK Nyerere. Watoto pia wamesema siku moja watembelee. Nitamwambia waziri. Mungu awabariki kwa kumaliza wengi. Mko wangapi? Hebu njoo msimame.
Sahau naye akija niende kumwambia wamekusalimia wanaomaliza uhitimu. Wangapi wanasema Mama Samia naye nikikutana naye amsalimu? Haya, sasa nisikilize. Siku ya mtihani naomba wote mliosimama mshinde kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu wa watoto kila mmoja umguse na mtie. Wanafunzi wote na walimu wote nawaombea. Hata najua wengine wako hapa, lakini kuna walimu wanaweza kuwachukia au wengine wanachukia walimu, wasichukiane mpaka wamalize mtihani, ili Mungu afanye vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Baba.